Bibia ZUCHU anaendelea kupagawa kabisa na penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz. Anakwambia toka nilivyoachana na wewe nimejikuta sina amani kabisa katika maisha yangu. Embu ifike kipindi mimi na wewe tuweze kuweka tofauti zetu pembeni na tufocus na vitu vya umuhimu katika maisha yetu. Kingine ninachokusii, mimi binafsi nimekusamehe kwenye kila kitu ambacho ulichoweza kunitendea katika maisha yangu, lakini nina ombi moja kwako kuhusiana na familia yako. Sipendezwi na kila kitu ambacho wamekuwa wakinitendea katika maisha yangu. Natamani kuweza kupata furaha ya milele, lakini ni vile tu ambavyo nimekuwa nikishindwa. Hembu ifike kipindi solve hili tatizo kabla mambo mengine hayajawa kuwa mabaya. Nimepitia changamoto nyingi kwenye haya maisha yangu, na leo hii nataka nikiri na kusema kwamba ifike kipindi na mimi niweze kuheshimiwa kama mwanamke katika familia yako. Wamekuwa wakinidhihaki na kunipa kejeli nyingi kwenye hili, kiukweli sintoweza kuvumilia hivyo. Ninaamini katika haya yote Mungu atasimama nami kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora. Hichi ndicho ambacho alichoweza kukizungumza Bibi ZUCHU, na wengi wao waliweza kuappreciate kwa hiki ambacho alichoweza kukisema, lakini walimsihi sana asije akafanya maamuzi ambayo yatakayokuja kumgharimu kipindi cha mbele, kwa sababu kuna mengi ambayo amekuwa akilalamika juu ya maisha yake, na wengi wao waliweza kufunguka vingi wakisema kwamba leo hii amemsamehe Diamond Platnumz. Najua kuna baadhi ya watu wengi watatia comment juu ya msamaha ambao amekuwa amemsamehe. Najua kuna wengi ambao watakaoumia na kujua kuna wengi ambao watakaosema kwani ZUCHU kapatwa na nini, amepatwa na nini? Maswali yatakuwa mengi, lakini mnachotakiwa kuweza kuelewa ni kwamba ZUCHU anampenda sana Diamond Platnumz na hatamani hata kumpoteza kwa bahati mbaya.